Zinatakana kuwasaidia wakaaji wa kule. Lakini wale ambao wamepatiwa hii kadi, governors, county government officials, wamejua kutua mifereji, hizo pesa zinarudi Nairobi, wananunua magorofa makubwa, wanakuja wanaishi kifahari, na wale walikuwa wafaidike na devolution wanaendelea kuumia. Hilo ni jambo lilipatikana kwa sababu ya ile, sijui tunaweza sema nini kwa Kiswahili, ndugu wako hapa, mistrust.
Kule kutoaminiana.
Kulikuwa na kutoaminiana kubwa sana kati ya milengo ya ODM na PNU. Na ilikuwa nini? ODM walikuwa wanasema mkiweka njia yote ile ya kuhakikisha kwamba there is oversight by the national government, watachukua tena wamalize devolution. Nasi sisi katika PNU tunasema ya kwamba mkipatia hawa watu pesa bila kuwa na oversight sawa sawa, hizi pesa zote zitaporwa. Na ndio sasa tukakuja na hii article ya impeachment. Ile unaona ya kwamba imeandikwa katika Constitution, I think article 75. Tulipokuwa tunaizungumzia kule tulikuwa nasema, na kwa sababu hatukuweza kuweka mikakati sawa sawa ya kuhakikisha kwamba hawa magovernors na deputies tumewapatia pesa hawataiba, na yeye akiiba anakuwa impeached na mambo yake ya kusimama kuwa kiongozi tena Kenya hii inakwisha. Na ni jambo mpaka wa leo halijaeleweka. Na mimi kila wakati nawaambia wale ambao wanataka kuwa governors, deputy governors, president, deputy president, unapatiwa trust that is almost absolute. Tunakupatia ofisi na tunakupatia pesa, mabilioni ya mapesa, alafu tunasema ya kwamba Mwenyezi Mungu atusaidie, hautaiba. Na kwa sababu hatukuweka those oversight thing crosses, na ndio tukasema basi na wewe ukikuja upatikane umeiba, utahukumiwa kisiasa. Na ukihukumiwa kisiasa, which is impeachment, hakuna wakati mwingine wote ule utaruhusiwa kukaa katika ofisi ya umma. You can never hold a public office again. Na haya ni mambo mmeyasikia Chief Justice akisema. Kwa hivyo mahakama haiwezi guza mambo ya impeachment. Kama njia imefuatwa taratibu, hauwezi ukasema I was impeached wrongly. You can only go to court and say I was impeached unprocedurally. Na ni kwa sababu nia ilikuwa kuhakikisha kwamba sisi wanasiasa ndio majaji wa kukufukuza, kwa sababu tulikupatia jukumu kisiasa ama ulipatiwa jukumu kisiasa. That mistrust between ODM and PNU then ndio ilitengeneza hiyo pengo. Na BBI was also addressing that oversight issue. It was trying to close it bila kuvuja devolution.
Wakati
Unajua, niongezea kidogo hapo eh.
Lakini nina swali kuhusiana na hilo swala la impeachment. Mbona sasa hivi bunge la Senate limefeli katika kuwang'atua magavana wengine madarakani?
Ni kwa sababu wale MCAs lazima wafuate. Unaona ile punishment is like life death sentence. Ni kama death sentence ya kisiasa. Kwa hivyo na I want to thank the Senate. Sasa wameanza kuangalia njia imefuatwa ni kikamilifu. Kama hamkufanya kupiga kura sawa sawa, mrudi. Kwa sababu tukipitisha kwamba we have impeached the governor, tunasema mwisho yako ya siasa kuwa katika ofisi yoyote hata ya kusimamia ng'ombe wakianguka kwa mnanda huko imekwisha. So the Senate must be very thorough. Ukiona impeachment ikianguka, kunaweza kuwa mambo hapa na pale, lakini mimi kama nikiulizwa, lazima Senate wahakikishe, afadhali wakosee kutomwangusha kuliko kumwangusha, kwa sababu ukimwangusha mambo kwicha.
Kwisha.
Na kama hauelewi, uliza Sonko.
Masuala ambayo ya ufisadi, masuala ya kuwang'atua magavana. Picha ambazo unaziona moja kwa moja ni kutoka taifa lile la India ambapo Raila Odinga alikuwa anapokea matibabu kabla ya kifo chake asubuhi ya leo. Wale ni madaktari ambao wanausafirisha mwili wake, ambaye baadaye, iwapo tunaomba Mwenyezi Mungu kwamba wale ambao wametoka humu nchini watafika salama kuweza kupokea mwili huo, na kwa ushirikiano na taifa hilo la India watakuwa wakirejesha mwili wake Raila Odinga humu nchini. Kumbuka mazishi yenyewe, Rais William Ruto amesema ni mazishi ambayo yataandaliwa kwa njia kupitia serikali, kupitia taifa hili la Kenya, na tutakuwa hapa kuona hadhi yake. Kuna kitu ambacho Profesa ulikuwa unataka kusema kuhusiana na point ambayo alimake Kuhusiana na masuala hayo ya ufisadi, kabla sijamleta daktari kuhusiana na masuala hayo ya ufisadi na ni wapi ambapo pia tunakosea, na pia mkinijibu unaweza kunijibu, ndio tujibu hili kwa pamoja. Amezungumzia demokrasia ya vyama vya kisiasa, nikakumbuka Raila Odinga ndiye mtu mkuu ambaye alipigania ama kiongozi mkuu alipigania masuala ya demokrasia ya vyama, na ni vyama vyenyewe ambavyo vimeweka hawa viongozi, na baadaye kuna wale ambao wanakuwa shielded na vyama vya kisiasa wakati ambapo tunaingia kupigana na ufisadi, wakiwemo magavana kutoka upande ule wa Nyanza na maeneo mengine.
Nilikuwa nataka kuchangia juu ya impeachment kidogo kwa sababu katiba ambayo tulipitisha 2010 kuna vipengele zingine zinapingana, eh? Maana wakati mmoja inasema hivi na mwingine inasema hivi. So ukilinganisha hivi zote haziwezi kuwa sawa, na hapo ndipo sasa kuna
Tashwishi.
tashwishwi. Kwanza saa tuseme hivi juu ya impeachment, kwa impeach.